Dili la Simba na Chama Clatous ni dili ambalo liko serious. Viongozi wa Simba wanapambana kuhakikisha kwamba wanamrudisha tena Clatous Chota Chama katika viunga vya Msimbazi. Na hii ni baada ya kuwa na changamoto katika eneo la kiungo cha ushambuliaji, kumekosekana ubunifu, ndio maana wanapambana kuhakikisha kwamba wanamrudisha Mwamba Lusaka angalau kwa miezi hii 6 iliyobakia, kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri, aidha kuchukua ubingwa au kumaliza katika nafasi nzuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye NBC Premier League na michuano mingine ambayo wanashiriki. Simba wameendelea kupushi dili la Chama kuhakikisha kwamba wanampata kwa namna yoyote ile, ambapo mpaka wakati huu wanaendelea na mazungumzo na Singida, lakini pia na Chama mwenyewe ili waweze kupata saini ya Mwamba wa Lusaka ambaye ana historia kubwa na klabu ya Simba, lakini ikatokea sintofahamu, kukosekana kwa maelewano yeye na uongozi wa Simba na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba. Clatous akaachana na klabu hiyo na kwenda kwa wapinzani wao Young Africans, na Young Africans akadumu kwa mwaka mmoja tu, baadaye katimkia Singida Black Stars. Lakini baada ya kuona kuna hali ngumu, Simba Sports imeamua kurudisha mkongwe huyo Clatous Chota Chama ili aweze kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji la Simba Sports. Bila shaka hakuna wa kumweka benchi pale Chama Clatous, kutokana na ubora wake anaenda kuchukua namba moja kwa moja, labda itokee swala la majeraha na vitu vingine, lakini nje na hapo kwa wachezaji waliopo kwa sasa hivi Simba hakuna atakayeweza kumweka nje Chama Clatous. Jean Charles Ahoua hayupo kwenye ubora wake, Mpanzu hayupo kwenye ubora wake, bwana mdogo Abraham Morris ndio pekee ambaye anaonesha uhai katika eneo la kiungo cha ushambuliaji, lakini hawa wengine sioni wa kumweka Chama Clatous nje. Lakini yote kwa yote, dili la Clatous Chota Chama inaendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi mbalimbali na wadau wakitoa taarifa za Chama na Simba kwamba uongozi wa Simba unaendelea kupambania sakata la Chama kurudi tena katika viunga vya Msimbazi.